Zaka anasema Ateya na Melody,
Yes.
nimepokea simu kutoka kwa mama demu yangu.
Okay.
Zaka, nimepokea simu kutoka kwa mama ya demu yangu.
Dem.
Demu ni demu, ni girlfriend.
Si girlfriend na si baby.
Nafikiri huyu ni msesheng.
Oh.
Demu ni girlfriend.
Yani si baby, ni girlfriend.
Si bibi, girlfriend.
Okay.
Madhake ananiomba nimkopeshe 10K. Nimkopeshe ama nilenge hiyo story?
Ai, ati hebu uliza swali la mwisho. Ni
Madhake ananiomba nimkopeshe 10K.
Aha.
Nimkopeshe ama nilenge hiyo story? In short,
Sikiliza kwa makini.
nini tunasikiliza?
Sikiliza kwa makini.
Nini hiyo?
Ati nimkopeshe ama nilenge hiyo story. Mpe pesa.
Mama ya girlfriend.
Mpe pesa mama ya girlfriend wako. One, usimdai hizo pesa eti kwamba anakukopesha 10,000. Ungeshapiga simu baku ukamwambia pole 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 mama, usitumie lugha ya kukopa kati yangu na wewe mama, nakuheshimu sana. Kwa hiyo mama, wacha nikupe hizi hela one and two, hata usimpe 10K, mpe kitu kama 17,500.
Eh? Toka hapo, umetaka kunyanyasa kijana wenyewe na hata hajaoa.
Mpe 17,500, usimkopeshe, mpe hizo pesa, usimdai.
Lakini Melody, si basi msichana wake ndio angemuombea? Mbona anaenda directly kwa the husband to be? Atachoma picha. Huyu mama atachoma picha.
Huyu mama anampima huyu kijana Zack.
You think so?
Zack, nisikize kwa makini. Huyu mama anakupima aone kama utakuwa the right husband kwa mtoto wake msichana, to the girl.
Why? Zako utaisha.
Anakupima aone kama utakuwa ni baba mzuri ama baba tosha kwa wajukuu wake.
Why?
Anakupima.
Zako umeisha.
So fanya hivi, hata hilo swali usiulize mtu mwingine, usizungumzie swala la kukopesha mama.
Peana. Peana.
Mtumie mama shilingi 17,500, ongeza ka kitu na umwambie mama asante kwa kuniletea msichana yaishe.
Kwani ni mahari ameanza kupeana?
Anakupima. Ha, anampima, anataka aone kama atakuwa responsible katika kulea wajukuu. Anakupima. Peana.
Wewe unasemaje?